Haleluya, haleluya, haleluya. Ninamshukuru Mungu siku ya leo, mtu wa Mungu ambaye unasikiliza ujumbe huu siku ya leo. Na leo hii ninakuletea maneno ya Mungu yaliyo matakatifu sana, na tutaendelea kujifunza kwa habari ya manabii, lakini leo tunaanza kipengele rasmi kuhusiana na manabii wa uongo, ikiwa ni sehemu ya pili ya mafundisho haya ya manabii. Najua umefuatia sehemu ya kwanza, lakini hii ni sehemu ya pili kuhusiana na manabii. Lakini nimekuambia kwamba tunaenda kuanza rasmi kwa habari ya manabii wa uongo. Sasa tutaangalia vitu vingi sana kuhusiana na manabii wa uongo. Moja ya vitu ambavyo tutakavyoviangalia, tutaangalia manabii wa uongo ni wakina nani, alafu tutaangalia sifa zao, alafu tutaangalia namna ya kuwatambua, na hayo yote tutayagundua kupitia Biblia au neno la Mungu. Sasa katika manabii wa uongo tutajifunza mambo mengi sana, na wewe utatambua manabii wa uongo ambao yawezekana wanapatikana katika eneo lako. Sasa kabla hatujaenda kuanza mafundisho haya, ninapenda nimshukuru Mungu. Napenda tumshukuru Mungu pamoja ili tuende kujifunza neno la Mungu na tupate kuelewa. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa ambao wanafuatilia na kujifunza neno lako. Kuna mtu mmoja ambao umekusudia kupitia mafundisho haya, ukambadilishe, ukamwongoze na ukamsaidie, ukafungue fahamu zake apate kuelewa na apate kutambua neno lako sawasawa na mapenzi yako. Na weka mikononi mwako watu wote watakaokuwa wakifuatia mafundisho haya kwa utukufu wa jina lako, naomba nikishukuru, amen. Basi ni yule yule mtumishi wa Mungu Boniphace Zebedayo na kuletea maneno ya Mungu kuhusiana na manabii. Sasa tuanze na maneno ya Yesu mwenyewe. Yesu alizungumza nini kuhusiana na manabii wa uongo? Yesu alizungumza nini? Yesu anasema kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 24, tukianzia mstari ule wa 11, Yesu anasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Maneno haya Yesu aliwaambia wanafunzi wake wakati alipokuwa akiwaambia kuhusiana na dalili za kuja kwake, yani kurudi kwa Yesu, na za mwisho wa dunia. Yesu alionyesha pale dalili nyingi sana. Alizungumzia kuhusiana na matetemeko, vita mahali mahali, akazungumzia na masuala ya njaa, na mambo mengi aliyozungumzia kuhusiana na dalili ya kuja kwake na mwisho wa dunia. Lakini katika mstari wa 11 anazungumzia kuhusiana na kutokea kwa manabii wengi wa uongo. Kwa wengi wa uongo. Kwa hiyo manabii wa uongo mpaka sasa hivi napozungumza na wewe wapo na ni wengi. Tangu Yesu alipokuwa ametoka duniani tu, manabii wa uongo wengi walianza kutokea wengi, mpaka leo wapo tena wa kutosha. Hata kwa eneo lako ambao unaishi au mtaani kwako, inawezekana yupo nabii wa uongo. Inawezekana humtambui kama nabii wa uongo. Kwa sababu gani? Kuna uwezekano maandiko yanayozungumzia kuhusiana na manabii wa uongo kuyafahamu. Sasa katika mafundisho haya utayafahamu na utaelewa. Lakini tukienda mstari wa 24, Mathayo 24 mstari wa 24, Yesu anasemaje? Anasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Unasikia maneno ya Yesu hapo? Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawaambia kwamba kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Kwa unaona hii statement ya Yesu. Yesu anasema kwamba watatokea manabii wengi wa uongo, sio mmoja, wengi. Na tena anasema kwamba watatoa ishara kubwa Na maajabu. Unasikiza haya maneno ya Yesu. Yesu anasema kwamba manabii wengi watatokea, watatoa ishara kubwa na maajabu ili wapate kuwadanganya. Kwa hiyo kusudi lao ni kudanganya watu wengi, hata walio wateule. Asipokaa makini, mteule asipokaa makini, na yeye anaweza kapotea, anapotea vizuri. Na ndio maana tunawasisitiza watu wajifunze neno. Sasa hivi bla bla makanisani hazitakiwi ziwepo. Haleluya nyingi, haleluya ame, haleluya ame, haleluya ame. Hizo bla bla sasa hivi huu sio muda wake. Watu wafundishwe neno, walielewe, watu wapate kuliishi neno ili shetani asije akawatapeli. Na washauri watumishi wa Mungu, wachungaji, manabii, mitume wa Mungu, wahubiri wa Mungu, wa neno la kweli, tujikite sana kuwafundisha watu wa Mungu neno la Mungu, watu walielewe. Bla bla za haleluya nyingi makanisani sasa hivi hazitakiwi. Kinachotakiwa sasa hivi watu wafundishwe neno, watu wapate kulielewa, ili watu wawe na uwezo wa kujisimamia, ili wasije wakakumbwa na uongo mwingi wa manabii wengi wa uongo. Wapo manabii wengi wa uongo, wapo wengi manabii wa uongo. Sasa tusipowafundisha watu neno la Mungu makanisani, tukakalia bla bla nyingi, haleluya nyingi, Bwana Yesu asifiwe nyingi sana, watu watakuja kuzoewa na manabii wa uongo, alafu tutabaki tukunyoshea vidole manabii wa uongo. Kumbe wenye makosa ni sisi sisi wenyewe. Watumishi wa kweli ninyi ndio mtakuwa na makosa, kwa sababu hamkuwafundisha watu neno la Mungu. Na ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka kuwa huru. Kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Watu wafundishwe neno la Mungu wapate kulielewa. Sasa unaona maneno ya Yesu anayozungumza kwamba manabii wa uongo watatoa ishara kubwa na maajabu. Ishara kubwa na maajabu. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu sasa hivi wanaamini kwa kuona na kwa kusikia. Kwa kuona na kwa kusikia. Ni wachache wanaofanya utafiti kuhusiana na ukweli wa jambo. Ni wachache wanaofanya utafiti. Unakuta manabii wa uongo wanafanya mambo ya ovyo kabisa, wengine wanafanya uhuni kabisa, lakini wanafanya ishara na maajabu. Ishara na maajabu. Lengo lao ni wapate kuwapoteza watu, wapate kupoteza watu. Yaani mkakati wao wapate kupoteza watu. Na hiyo agizo wametuma kutoka kuzimu ni agizo la shetani. Hao ni maagenti wa shetani. Kwa hiyo kazi yao ni kuwapoteza watu ili waende kuzimu. Sasa mtu asipoelewa atapotea. Atapotea kabisa. Hivi karibuni nilikuwa na binti mmoja, tena ni mama, sio binti ni sachi, kwa sababu alikuwa ameshaingia kwenye ndoa na baadaye akawa ametoka, na alikuwa hapati ujauzito. Alikuwa hapati ujauzito. Sasa nini kilitokea? Kitu kilichotokea, yeye alikuwa anaenda kwa manabii, anapewa mafuta, anapewa maji, anapewa vitu vingi sana. Mwisho wake akaenda kwa nabii mmoja, sitamtaja jina, yawezekana unamfahamu. Yule nabii alivyoona yule binti, yule mama alivyomuona yule nabii akamwambia, maombi yako ya kupata mtoto utanipatia shilingi 5,000. Alafu kitu kingine kinachofuata utaoa na mimi, unaweza kuwa mke wangu wa pili. Unaweza kuwa mke wangu wa pili. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana wanayafanya kwa siri, na kuna watu ambao wanayafahamu lakini wanakaa kimya kwa hofu ya kumwogopa nabii. Ni wengi sana wanayafahamu, wanajua kwamba kuna manabii wanafanya mambo ya ovyo, alafu sasa kwa sababu ya kuhofu manabii, kwa sababu ya yale miujiza anayoiona, yale mauzauza Wanayoyafanya, mtu anaogopa, anaogopa kabisa, anasema nikisema watu watanielewa, au ile miujiza sinabii ataifanyia miujiza nitakufa. Kwa hiyo watu wanaendelea kukaa kimya. Mteule wa Mungu, usikae kimya. Ninakwambia usikae kimya. Kama umeona jambo na ni ovu, hata kama angekuwa analifanya nani, alimradi amelifanya mwanadamu, usikae kimya. Hao wote ni wanadamu. Manabii ni wanadamu, wachungaji ni wanadamu, mitume ni wanadamu, wainjilisti ni wanadamu, walimu ni wanadamu. Kwa hiyo kama ameenda kinyume, anastahili kuambiwa, kwa sababu ni mwanadamu, yeye sio malaika. Yeye ni mwanadamu, sio malaika. Nakwambia hivi, aambiwe na akemewe. Kwa hiyo manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, tena wengi sana, yamkini hata wale wateule, yamkini hata wale wateule. Na tangu Yesu alipokuwa ametoka duniani, manabii waliendelea kutokea wengi sana, ambao wamekuwa wakidanganya, wakifanya uongo wa kila namna. Mteule wa Mungu, ninakushauri na ninakufundisha ujue kwanza manabii wa uongo wapo. Sasa kazi inakuja kuwatambua manabii wa uongo. Yesu amesemaje? Amesema watafanya ishara kubwa, watafanya ishara kubwa na maajabu, ishara kubwa na maajabu. Na watumishi wa Mungu wa kweli wanafanya ishara kubwa na maajabu. Sio kama mnaelewa. Manabii wa uongo wanafanya ishara kubwa na maajabu, lengo lao ili wapate kuwapoteza watu. Lakini vivyo hivyo watumishi wa Mungu wa kweli, manabii wa Mungu wa kweli wanafanya ishara na maajabu ili wapate kuwapatanisha watu na Mungu. Sasa kazi ni kuwapambanua, yupi nabii wa kweli, yupi nabii wa uongo. Utawatambua namna gani? Usipojifunza neno la Mungu utawatambua namna gani? Kuna wale wanaoonekana kwamba ni manabii wa kweli wa Mungu, kumbe ni manabii wakubwa wa uongo, tena wametoka kuzimu. Lakini kuna wale ambao hawaonekani kama ni manabii wa kweli, kumbe ni manabii wa kweli. Sasa namna ya kuwatambua, lazima tujifunze neno. Ninakushauri ndugu yangu, ujifunze neno. Usipojifunza neno utaangukia pua. Dunia ishabadilika. Siku hizi ni siku za mwisho. Shetani ameshika kasi sana mpaka makanisani. Shetani kashika kasi. Tumeshuhudia wachungaji wengi wengi sana, wachungaji wengi sana wanajiconnect na kuzimu, wanaenda kutafuta nguvu za giza ili waonekane wanafanya maajabu, ili wapate watu wengi katika majengo yao kuabudia, katika nyumba zao za ibada. Kwa hiyo utapeli uliokithiri, watu wanakalia kuwafundisha watu masuala ya ovyo, baada ya kuwafundisha watu neno la kweli ili watu wamfahamu Kristo, alafu hatima yake waende mbinguni. Nakushauri ndugu yangu, jifunze neno. Hawa manabii wa uongo hawa wote hawatakusumbua. Na mpaka sasa hivi, mpaka vijijini manabii wa uongo wapo, mpaka vijijini. Nimeshuhudia mpaka vijijini wanaenda kuuza mafuta, wanaenda kuuza kila kichumvi nini, wakisema kwamba ina upako, ina nguvu za Mungu. Nani aliyekuambia eti chumvi ina nguvu za Mungu? Eti mafuta yana nguvu za Mungu? Acheni utapeli uliokithiri. Nimeshuhudia mpaka walevi wanauza mafuta ya upako. Mlevi anapita, nauza mafuta ya upako, nauza mafuta ya upako, ukiagusa mafuta haya shida zako zitaondoka, matatizo yako yataondoka. Wewe mlevi anauza mafuta ya upako, kwamba anawaambia watu kwamba shida zitaondoka. Mlevi yeye mwenyewe ana shida kibao. Kama mafuta yangekuwa anasaidia, si angeondoa kiu ya ulevi ndani yake? Kama haya mafuta yangekuwa anasaidia, yangeondoa kiu ya ulevi ndani yake.
Kama mafuta ya upako yanasaidia, siyaondoe kiu ya dhambi ndani ya moyo wa mtu? Lakini unakuta mtu anapaka mafuta hayo hayo, anaendelea kuwa mchawi, anaendelea kuwa mzinzi, anaendelea kuwa msengenyaji, anaendelea kuwa tapeli, anapaka mafuta ya upako. Rafiki yangu, ninakwambia usikubali kudanganyika. Usikubali kudanganyika. Kweli kama haya mafuta yangekuwa na nguvu za Mungu, yangekuwa na upako wa Mungu, yangekuwa yanashughulikia dhambi. Upako halisi wa Mungu, cha kwanza kabisa unashughulika na dhambi ya mtu. Kama mtu alikuwa anafanya dhambi, dhambi inaondoka. Maana uponyaji na uzima wa Mungu kwanza unaanzia rohoni, alafu baada ya hapo unakuja mwilini. Kufikia hapo kwenye utangulizi huu wa manabii wa uongo, ngoja niishie hapo, niseme Mungu akubariki sana. Tunaendelea na somo hili kuhusiana na manabii wa uongo. Nikija tena sehemu ya tatu, tutakuwa tukiangalia tabia za manabii wa uongo au sifa za manabii wa uongo, na hapo tutachambua mambo mengi sana. Mungu akubariki sana. Amen. Ngoja nikuombee katika kipindi kifupi ambacho tumekuwa nacho. Mwenyezi Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, asante kwa ajili ya huyu ambaye amesikia maneno haya, ukambariki na kumtawala. Maneno haya yakawe chemichemi katika maisha yake, ukamfundishe na kumuongoza, ukamfundishe na kumsaidia, ukambariki Bwana. Zaidi ya yote Bwana, natamani asiwepo mtu yoyote wa kutapeliwa na manabii wa uongo. Asante Bwana kwa ajili kuwa pamoja nasi, utaenda kutufundisha sawa sawa na mapenzi yako kwa utukufu wa jina lako. Amen. Mungu akubariki sana, nikutakia wakati mwema. Amen.